Usiku wa kuamkia leo nilikupatia update kuhusiana na msanii Whozu pamoja na mchumba wake Tunda kufanikiwa kupata mtoto wa kike, na nikakueleza ambavyo Whozu alituahidi kuzungumza na sisi kwa sababu alikuwa yuko njiani akitokea Iringa akija Dar, na akasema akifika Dar cha kwanza kwanza atafika hospitalini kwa ajili ya kumuona mtoto wake kwa mara ya kwanza, lakini pia na mzazi mwenzake Tunda. Whozu alifanikiwa kufika hospitalini na tena alikuwa amejiandaa kweli, alikuwa amebeba zawadi kwa ajili ya mtoto na mama watoto wake, huku akiwa na marafiki zake akiwemo msanii Billnass pamoja na S2kizzy ambao walikuwa wamemsindikiza pamoja na macameraman. Lakini cha kushangaza, kati Whozu amefika hospitalini pale, alizuiliwa kuingia ndani kwa ajili ya kumuona mzazi mwenzake. Madai au story ambazo zinadaiwa zinaeleza kwamba walinzi wa pale walimzuia kwa sababu ya muda. Haijathibitika ni hospitali gani na sababu gani kubwa walimzuia, lakini Ayo TV tulizinasa video ambazo zikimuonesha Whozu akifika pale na kuzuiliwa. Lakini katika hatua nyingine, jioni asubuhi hii bana, kama ulikuwa unatamani kujua baada ya Whozu kuzuiliwa nini kitaendelea, Tunda ameposti kwa mara ya kwanza kuhusiana na issue ya kujifungua, ambapo kwenye Instagram page yake ameposti video akiwa hospitalini, mazawadi mengi pembeni, akiwa yuko na mtoto wake ambaye hakumuonesha sura na kusema hivi: Asante Mungu, nimepata mtoto wa kike. Asanteni kwa salamu zenu. Mimi na mtoto tuko salama, tunawapenda sana. Hiyo ni update ya mwisho kutokea kwenye page ya Instagram ya Tunda. Lakini kwa sasa hivi unaweza kutazama hizi video ambazo zinamuonesha msanii Whozu akizuiliwa kuingia katika hospitali ambayo mpenzi wake ama mchumba wake ama mzazi mwenzake Tunda alikuwa amelazwa.